Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Waislamu watukufu, tukiwa katika mfululizo wa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa katika siku ya nne, walillahi alhamdu wal minna, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vyakula ambavyo tunasema ni vyakula vya roho tunavipata, walillahi alhamd. Leo tunaye ndugu yetu, kijana wetu tuliyemkuza kidawa, akakuwa kidawa, akaingia katika saha ya dawa, mpaka leo uko katika dawa na atakufa kwenye misingi ya dawa biidhnillahi alkarim. Sheikh Yusuf Abdi, sielezi tarehe, tumeeleza sana kumuhusu kila akiwa kwenye zamu zake, lakini natambua ya kwamba ni mmoja kati ya madaia wanaoshirikiana nasi sana kwenye miaka yote katika barnamij inayoendelea hapa za ad-durusu al-yawmiya. Al-akh Sheikh Yusuf, ni kukupa tu machache, ni kuwa siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tulikuwa na mada ya fiqhul ittifaq, fikihi ya watu kushikana, kwa maana Qur'ani imezungumza nini na hili la kushikana hasa fikhi yake iko vipi katika Qur'ani. Maratibu wetu wakatukua somo vizuri sana kwa faida kubwa sana. Siku ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tulikuwa faida zinazopatikana kwa upande wa malezi zitokazo katika suratu Yusuf, mada iliongozwa na Sheikh Hassan Ahmed hafidhahullah. Watu wetu, msikiti wetu na maratibu wa kutoka tofauti tofauti wakalitukua hilo somo vizuri sana, walillahi alhamdu wal minna. Jana siku ya tatu tulikuwa na mlezi wetu Sheikh Abu Hamza kwenye siku ya tatu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akituangazia somo lake kwa mada athari gani unaipata katika ibada. Sisi sote tupate ibada, tufanye ibada. Kuna mwenye athari ya ile ibada aliyoifanya. Wallahi jana lilikuwa ni somo la tatu, watu wanastafidi vizuri sana. Tuna hamu ya leo siku ya nne ambao ni siku yako Sheikh Yusuf Abdi, Mungu akuhifadhi. Ni daia. Wale wanaosema si daia fanye nini, naskut ani sufaha, au sivyo? Ni daia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua hivyo. Leo ni zamu zako Masjidur Rahma, kila mwaka ukae kwenye meza hii iliyokawa na mababu zako wasomi, tukiwaakilisha wao, tukiwa tayari kupokea somo lako kwenye unwani gani, tukiwa na uhakika kuwa tutastafidi, tukingojea shekhe wa kesho na kesho kutwa insha Allah Taala. Fatafadhal mashkuran majura. Barakallahu fik.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Ndugu zangu, ingekuwa twashindanishwa nani atakayeshika namba moja kwenye kuzungumza, Ningekuwa labda hapa natetemeka baada ya kutajiwa wale mashekhe waliokuja hapa juzi na jana, lakini sarahatan hii ni da'wa, kila mmoja atoa nasiha, na furaha ni ikiwa yale yatakayozungumzwa, yaliyozungumzwa juzi na jana na hata yatakayozungumzwa leo, yasibaki kuwa ni nasaha bila ya kuwa ni sehemu kwenye maisha yetu, yani tuyatumie. Yani khasara ikiwa wataletwa wazungumzaji hata walio wazuri kutuliko sisi wa dunia, labda watoke nchi mbalimbali waletwe hapa, kisha yale yaliyozungumzwa yabaki kwamba ni maneno mazuri, lakini yasipatikaniwe athari yake kwenye maisha yetu na kwenye ibada zetu na katika miamala yetu. Jazakallah khair Sheikh Ali Ahmed Bahero, ahtarimuhu kashaykhi, na tumetoka naye mbali na yuanitambua, lakini amezungumza kitu hapa, anasema kama kuna wengine hawakutambui wewe ni daia, potelea mbali. Wallahi mimi sina haja watu wanitambue mimi ni daia. Hata kukaa kwangu hapa, siko hapa ili kwa sababu kutakuwaridhisha nyinyi watu wa Bakarani. Mimi niko hapa ni daia, ikiwa Mungu atakubali zile hatua zangu mpaka kuja hapa na haya ninayozungumza, fabiha wa ni'ma, alhamdulillah. Yale nitakayoyazungumza wallahi sitajikalifisha kuzungumza jambo nyinyi mufurahi. Mimi nitazungumza kile ninachoona ni sawa, mkifurahi mkiyachukua fabiha wa ni'ma, na mkikasirika hata ifikie kumwambia Bahero yule bwana kesho asije, pia alhamdulillah kwangu haidhuru chochote. Namuomba tu Allah subhanahu wa ta'ala yale yatakayotoka moyoni mwangu yaingie mioyoni mwenu, tuondoke hapa na lile alolizungumza shekhe wetu. Mimi sikuwepo jana, lakini nimesikia amezungumzia athari ya ibada. Basi athari ya yale mawaidha yapatikaniwe kwenye maisha yetu ya kila leo, na mashekhe wetu wote ibada zao hizi na mihadhara yao Mwenyezi Mungu awekee katika mizani ya mema yao, yauma la yanfa'u malun wala banun. Mimi mada yangu nafikiri itakuwa ni anwani kubwa ambayo nimeichagua yangu mimi mwenyewe katika Ramadhani nzima, kwenye mihadhara yangu, kwenye clip zangu, kwenye kalimat, na nazungumzia kuhusu tumaini au kutoa tumaini kwa wanadamu au kwa Waislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mbona nimechagua mada hii kuwapa watu, sijui niseme matumaini au tumaini au niseme hope kwa kizungu au niseme bishara kwa lugha ya Kiarabu. Nimechagua mada hii kwa sababu nahisi twaishi kwenye kipindi kigumu, kipindi cha watu kukata tamaa, kipindi cha watu kudumu katika huzun na stress na dhiki. Nikaona hakuna fursa na mausim wa kumpa mwanadamu furaha na kuwa ndio chanzo cha yeye kuleta mabadiliko katika maisha yake kama huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu, hii ni neema kwamba mpaka leo tena mwaka 2022 Ramadhani hii pia tuko hai. Ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa tena fursa nyingine. Mimi huwa naona maana yake ni hiyo. Yani kama kwamba Mwenyezi Mungu akupa tena kwa fursa nyingine. Yani umebahatika kwamba uko hai, Ramadhani imekujia tena, jaribu tena kwa mara hii nyingine, huende kawa ndio Ramadhani yako ya mwisho. Maana tuko na ndugu zetu wengi tulifunga nao Ramadhani mwaka jana, na mimi nina hakika bila kubahatisha 100% hata wao walikuwa na ndoto hiyo kwamba labda watafunga Ramadhani hii, lakini ule muda wao uliisha. Alafu mimi na wewe tukabakishwa, ikawa tumejaliwa sisi na Ramadhani hii pia tutaipata tena. Je, kati yetu nani atakayezingatia kusema achukue Ramadhani hii iwe kwake ni fursa nyingine, ni opportunity, golden chance nyingine Mungu amempa, huenda Ikawa ndio Ramadhani yake kikweli kabisa ya kumjenga na kumleta pale anapotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, arekebishe maisha yake, mipangilio yake, alaka yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mafungamano yake na watu wake wa karibu, mke wake, mama yake, arham, ndugu zake anaofanya kazi na wao, arekebishe pale ambapo aona pana mapungufu, labda kuna wajibat alikuwa hafanyi arudi kufanya, labda kulikuwa na muharramat, mambo ambayo alikuwa hawezi kuyaacha ajaribu kuyaacha. Yani hii ni fursa nyingine nasema. Na nasema ni fursa kwa sababu Ramadhani huenda ikarudi kama dunia haijaisha. Lakini mimi na wewe kubaki tena paka Ramadhani nyingine, Allahu a'lam. Wama tadri madha taksibu, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Nafsi ya mwanadamu haijui kesho itafanya nini, licha ya kufikiria mwakani tena. Kesho mwanadamu hajui atafanya nini. Kwa hivyo huenda ikawa katika sisi hapa kuna wale watakaodondolewa. Labda ningechukua fursa tu nimuulize Sheikh Bahero kama akumbuka Ramadhani ya mwaka jana, kama tulikuwa na watu hapa leo labda hawapo. Akid walikuwepo watu tuliswali nao Ramadhani ya mwaka jana, ama kama mwaka jana ilikuwa ni corona hakufanyika haya, labda mwaka juzi, lakini leo hawapo. Hapa hakuna cha uwerevu wala ujinga, hapa ni wakati tu umefika. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio mwezi wa kupeana bishara. Na mimi nakumbuka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuishi katika jamii ya watu waliokuwa na furaha yote au ukundufu kwenye maisha. Alikuwa akiishi katika watu wa kawaida, watu ambao wakisibiwa na mitihani mbalimbali, wakisibiwa na njaa, wakisibiwa na maudhiko tofauti tofauti, vita, uadui kutoka kwa maadui na mambo mengi. Lakini ukija mwezi mtukufu Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukua hii fursa na yeye akitoka mbele za maswahaba akiwaambia laqad jaakum shahrun mubarak, akiwabashiria, akiwapa hope, hakika umewajieni nyinyi mwezi wenye baraka. Baraka ndugu zangu ni ziada, nyongeza. Nyongeza katika kila kitu, nyongeza katika riziki, nyongeza katika ufahamu, nyongeza katika ilmu, nyongeza katika thawabu, nyongeza katika iman. Kwa hiyo mwezi huu mtukufu ni mwezi wa baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda kwa masahaba na kuwaambia laqad jaakum shahrun mubarak, umewajieni mwezi wa baraka, tuftahu fihi abwabul jinan. Anawapa habari nzuri kwamba milango ya pepo inakuwa iko wazi na milango ya moto inafungwa na mashetani wanafungwa, na yote haya yana viashirio. Kiashirio cha milango ya janna kuwa wazi ni kuwa Mwenyezi Mungu atangaza kuwaiteni nyinyi, njooni mufanye mazuri, akbilu, katika kufanya kheri na kujikurubisha kwa Allah na kutubia kwake. Manake mlango wa pepo kuwa wazi ni ishara ya kwamba nyinyi mwaitwa muyafanye yale ambayo yatakuwa ni sababu ya nyinyi kuingia kule janna. Na vile vile milango ya moto kufungwa inaashiria kwamba huu si mwezi tena wa watu kufanya yale ya kuwasababisha wao wende wakachomwe. Huu ni mwezi wa watu kufanya yale ambayo yatawapeleka peponi, wala sio yale ambayo ya kuwapeleka motoni. Maana milango ya moto imefungwa. Acheni tena mambo ya kufanya maasi. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, mashetani wale ambao ndio wanaoshawishi wanadamu na kuwaghuri na kuwafitini na kuwatoa katika laini za kheri zile, pia wao hawana nguvu, wamepokonywa zile power, ili kusudi sisi tuwe na himma ya kufanya hizi ibada. Na taban mwezi huu ndugu zangu una miujiza, una mambo ya ajabu, una mambo ya ajabu. Mwezi huu umekuja na nafahat na rahamat. Angalia ile sakina iliyotanda katika huu msikiti. Angalieni ule utulivu ambayo hatukuona utulivu huu kabla ya Ramadhani. Labda huu muhadhara tena kipindi hiki cha alasiri uweke muhadhara huu kabla ya Ramadhani, mwezi wowote mwingine upate watu wametulia hivi, sidhani. Labda uwe ni muhadhara wa watu kutukanana, maana sisi Waislamu tupenda kama muhadhara wa watu kutukanana utajaa hata mfungo mosi, yani watu watajaa msikiti tele, nafasi itakuwa hakuna. Lakini waite watu kuwaeleza maneno ya Mungu, wafunge msikitini baada la asri, siku ambayo si Ramadhani, watu wakae na utulivu huu. Wallahi ni miujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu mwezi. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Yani Qur'ani ni uongofu na huu mwezi wenyewe ni uongofu. Ndio utapata watu wametulia na watu wako makini na wako tayari yani kumuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile himma, Unaoihisi sasa hivi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ya kumtaka Mungu wako na kuwa karibu naye, sio ile himma kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waona una moral ya kutaka kheri ya kusoma Qur'ani. Leo ukisoma Qur'ani wasikia roho yako ya furahi, wataka kuendelea, tofauti na siku zingine labda hata huushiki msahafu, na kiushika waona kama wakuchoma, wataka kuuacha. Lakini angalia mwezi mtukufu Ramadhani, waona raha, waona wataka uendelee kusoma Qur'ani. Ukikaa kwenye darsa wataka kukaa kuendelea kusikiliza mauidha. Kwa hivyo mwezi huu ndio mwezi twapatiliza sisi kama maduati kuwajaza watu nyoyo zao, kuwapa rajaa, kuwapa moyo. Huenda ikawa kweli kumechafuka dunia, ikishakuwa wanaotawala huu ulimwengu leo ni viongozi mafisadi waovu. Uchumi ikiwa leo waondeshwa na mabepari, watu wako tayari shekhe kuzuia hata khairat za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maslaha ya matumbo yao, watu waumie. Kweli haya yote ni mambo yanatutia dhiki na huzuni katika maisha yetu. Njaa leo watu hawana vyakula, makazi hakuna. Lakini ukija kumfikiria Mwenyezi Mungu, Malikul Muluk, Allah Azza wa Jalla, Ghani, Mwenyezi Mungu tajiri, ghani anil alamin, amejitosheleza yeye na anaweza kutosheleza wote. Tukirudi kumwangalia Mwenyezi Mungu na sifa zake za ukamilifu na ukubwa wake Allah Azza wa Jalla, na rehma zake na lutfu na huruma aliyokuwa nayo na sikitiko kwa waja wake, inatupa moyo. Inatupa moyo kwamba haya matatizo hatman kama hayatoisha yenyewe kwa mpangilio ulio duniani, yataisha kwa sisi kuondoka kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio itakuwa mwisho wa matatizo. Kitu muhimu hapa, watu washikamane na Mwenyezi Mungu. Mungu anaweza kukupa badali ya matatizo furaha katika nafsi, ukashindwa kuitafsiri asili ya furaha ile yatokana na nini, lakini kumbe yatokana na wewe ulivyorudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawa karibu naye, ukawa unamkumbuka, ukawa unamtaja. Mungu akamimina utulivu wa hali ya ajabu kabisa. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Jueni alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakawa wanapata utulivu ndani ya nyoyo zao kwa kumtaja Mungu. Jueni basi utajo wa Mungu ndio unaompa mtu utulivu. Utajo wa Mungu ni kumkumbuka Mola wako, akilini mwako ikawa yuko Mungu, unajua kuna Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza, ni mwenye nguvu, ni badali ya kila kitu, wala hakuna zaidi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili peke yake hukupa utulivu ndani ya nafsi yako, maana yeye ndiye mkubwa wa wakubwa wote, ndiye tajiri wa matajiri wote, ndiye mwenye rahma kukuhurumia wewe zaidi ya watu wote wengine. Hizi zote ni katika lugha ambazo tunajaribu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa ajili ya kuregesha ile ruh na maana ya huyu mwanadamu na rajaa, na awe na hope kwenye maisha yake ya kwamba bado Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye. Ndugu zangu, leo hasa tumpa tumaini mwenye madhambi. Leo tunataka kumpa tumaini mtenda dhambi. Nani hapa atasema mada hii haimuhusu? Toka ninayezungumza mpaka sisi tunaosikiliza. Tafadhalini, kwa yule ambaye aona mada hii haimuhusu aweza akatoka. Leo tutaka kumpa tumaini mtenda dhambi. Kama kuna mtu hapa hatendi dhambi, yeye ni clean, yeye ni msafi, hakosi, haya maneno si yake, aweza akatoka. Au labda ataka maneno yaliyovuka hapa zaidi ndio yamfae yeye. Mimi naamini ya kwamba haya ni yetu sisi sote. Hakuna cha kuwa anayezungumza ni msafi huwazungumzia wachafu, au ni mkamilifu huwazungumzia mapungufu, ni mnyonge mwenzenu huwazungumzia wanyonge, ni dhaifu mwenzenu niliyejawa na madhambi huzungumzia madhaifu wenzangu, ni mimi ambaye sina ukamilifu huwazungumzia wenzangu, kwa sababu mimi na nyinyi sote tunaamini alkamalu lillahi azza wa jalla, ukamilifu ni wake Allah, na sisi sote twataraji lugha hii au maneno haya ya kupewa huyu mwenye madhambi. Nataka nianze na hadithi hii iliyopokelewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wa akhrajahu al-imamain, Imam al-Bukhari wa Imam Muslim. Sema aliletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam sabaya, na hii ilikuwa ni baada ya vita vya Taif, wale wanawake wanaoshikwa baada kuwa washauawa wale waume zao, Waislamu huchukua wakawaangalia. Tusichukue ile lugha ya wale waovu wetu wanaotaka kutuharibia majina kwamba sisi huchukua wanawake kwenye vita tukiwatesa.
Watu wanapoingia vita, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, vita vya haki, watu wakapigania dini, wakafa wale wanaume, wale wake zao wanaobaki Waislamu wanawachukua. Kwa lengo gani? Watu wasiende kwenye lengo moja tu kwamba wanaenda kustarehe nao. Wanakwenda wanawachukua, wanawalea, wanakuwa katika himaya ya Waislamu, wanasomeshwa, wanaangaliwa, wale wanawake wanakaa na wao, na wakizaliwa watoto wanaangaliwa. Ndivyo walivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Sasa walipokuwa katika kambi yao pale, kuna mwanamke mmoja pale alimshuhudia mtoto. Riwaya nyingine anasema ni mtoto wake mwenyewe, na riwaya nyingine anasema ni mtoto tu alikuwa amekosa mzazi wake. Huyu mama kwa sikitiko akamchukua yule mtoto akamweka kifuani mwake, akampa maziwa, akawa yuwanyonya yule mtoto. Ile mashhad ilikuwa ni picha ya kutia huzuni, ya kutia huruma. Yani mkijaribu ku imagine, yani watu wako mahali waume zao wameuawa, wanyonge, hawajui waelekee wapi, hawajui wafanye nini, kitoto pengine chalia, labda mama yake hayupo, basi atokee mama mwingine amshike kwa hamu. Tuchukulie riwaya inayosema ni mtoto wake, alimchukua na kumweka kifuani, akawa yompa maziwa yule mtoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba zake, akawaambia, mwaonaje? Mwaona, niwaulize, mwaona huyu mama aweza huyu mtoto wake akamtumbukiza motoni? Awauliza masahaba, kutokana na sikitiko mlioona kwake na rahma na pupa lilokuwa nalo la kumshika mtoto huu na kumnyonyesha. Hebu fikirieni nyinyi. Mtume anauliza masahaba, mwafikiria kweli huyu mama aweza mtoto huyu wake akamtumbukiza motoni? Masahaba wote wakamwambia haiwezekani ya Rasulullah, haiwezekani. Na hata sisi hapa tujibu hivyo hivyo, haiwezekani. Kwa sababu gani haiwezekani? Kwa sababu mama zetu maumbile yao wameumbwa na sikitiko, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huquq yeye kapewa mara tatu, baba kapewa mara moja. Na hiyo ndio hikma yake. Wao sikitiko lao ni kubwa. Tumewaona mama zetu wanaweza kusacrifice maisha yao kwa ajili ya watoto wao. Atalala yeye usiku, atakesha yeye usiku, mtoto wake alale. Mtoto akilia kilio ambacho hakina tafsiri, yuaumwa na nini, mama halali usiku mzima, atalia yeye, atakosa yeye, akae njaa, lakini mtoto wake ashibe. Na nyote mshaona picha ya mama zetu anapoambiwa kuwa mtoto wako amekosekaniwa, hayupo, na pengine amejificha kwenye kabati, ampata usingizi analala, lakini amekosekaniwa kwa muda wa saa moja mbili, mtoto hayuko. Mama yule labda kama ni kutoka, aweza kutoka bila viatu, aweza kutoka bila buibui, na sheria ikamsamehe kutokana na taharuki aliyoipata, huruma alizokuwa nao mama. Lakini kisa hiki mahali ambapo kinatupa moyo zaidi ni hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwauliza, mwaona huyu mama kweli aweza kumtumbukiza mtoto wake huyu motoni? Wakamwambia hawezi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ndipo aliposema, lallahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha. Allah ana huruma zaidi kwa waja wake kumliko huyu mama kwa mtoto wake. Hal mimi na wewe ipo siku tumeketi tukafikiria hili kwa upeo kabisa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuatuhurumia sisi zaidi ya huruma za mama kwa mtoto wake? Hizi ni huruma za aina gani? Rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala zimeenea kote, wasi'at kulla shay. Na hapa ndipo ninaposema katika khitabu zetu sisi kuzungumza na watu, hasa ulimwengu tunaoishi, yatakiwa ikiwa hatuwezi kubalance, kuwa na itizan, basi tusipindukie kwenye kuwakatisha watu tamaa. Ni heri tupindukie kwenye kuwapa watu moyo kuliko kupindukia kwenye kuwakatisha watu tamaa. Hata Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani mwenyewe ka balance, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Yani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabashiria na anahofisha, lakini hata kwenye kubashiria kwake na kuhofisha kwake, Mungu huanza na bishara kwanza kisha akahofisha. Kwanza hubashiria kisha akahofisha. Na hata ukipima kule kubashiria kwake na kuhofisha kwake, la kubashiria la tupa moyo zaidi kuliko la kuhofisha kutupa sisi utisho. Mfano ni aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, nabbi ibadi, wape habari waja wangu, wape habari waja wangu, anni, ya kwamba mimi, Mwenyezi Mungu anasema, anashiria yeye mwenyewe tena kwa nuni taukid, anni, ya kwamba hakika yangu mimi, anal ghafurur rahim, mimi ndiye mwenye kusamehe tena mwenye rahma. Kisha alivyokwenda kwengine huku akasema wa anna adhabi huwa al-adhabul alim. Huku ameeleza kama habari kwa wanaofahamu lugha ya Kiarabu na hata kwa wasiofahamu nitawaeleza mpaka mufahamu kwamba huku Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, sema uambie waja wangu, wape habari anni, ya kwamba mimi, Mwenyezi Mungu anasema ili yeye anal ghafurur rahim, ndiye naye samehe. Lakini huku hakuambia uambie vile vile kwamba mimi ndiye naye adhibu, hakusema hivyo. Akasema wa anna adhabi, alitoa kama habari na kwamba adhabu yangu ni adhabu kali, lakini hakusema na kwamba mimi ndiye ninayeadhibu, hakusema. Na hapa ukitia katika mizani ukipima, utaona Mungu yuwatuita zaidi ili tuwe tuvutike kwake na atubashirie kuliko kututishia. Kwa hivyo ndo nikasema hii lugha ya rajaa yatakiwa leo itawale zaidi na iwe mbele zaidi kwa ajili ya kuwavutia watu. Leo hatustaajabu tukipata watu ambao wamekata tamaa mpaka wasema dunia ya leo hatudhani kama kuna mtu ataingia peponi. Huku ni kukata tamaa. Huku ni kuonyesha upeo wa watu walivyokata tamaa. Na kukata tamaa yenyewe ni sifa ya makafiri, si sifa ya Waislamu. Wala tayasu min rauhillahi innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Hakika Mwenyezi Mungu anasema hawakati tamaa na rehema ya Allah isipokuwa makafiri, lakini waumini hawakati tamaa. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wazi mtume wetu anatueleza kwamba Mwenyezi Mungu ana sikitiko na ana rahma kwa waja wake zaidi ya huruma za mama kwa mtoto wake. Ndugu yangu, mimi na wewe tuliyefanya madhambi ambayo ni mengi mengi kiasi cha kwamba hatuwezi kuyahesabu. Wala sikuambii ujaribu uketi na kalamu utake kuandika madhambi yako. Sababu mimi nina hakika huwezi kujua idadi yake kwa sababu ya wingi. Kitu kikiwa ni kingi sana hukosa hesabu. Mwenyezi Mungu atakapowalipa, kuna waja wake atawalipa kesho siku ya kiyama bighairi hisabu. Hivi ni kweli Mungu aweza kukosea hesabu? Makusudio yake ni kuwa atawalipa mingi tu, thawabu nyingi tu bila kuhesabiwa. Na Mungu akimruzuku mja wake hapa duniani bila hesabu, ni kwamba ameamua kutaka kumpa tu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Lakini mimi na wewe tutashindwa kuhesabu madhambi yetu kwa sababu ya wingi tunaoyafanya. Ndugu zangu, ni mengi kwenye usiku wetu, mchana, jioni, usubuhi, twafanya twakosa tu sisi. Lakini mimi nawaambia hivi ndugu zangu, mimi na wewe na yoyote, kitu cha kwanza tuelewe kwamba tumo ndani ya asili yetu. Sisi tumo ndani ya asili yetu, sisi ni wakosaji. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ni mkosaji. Lakini katika hao wakosaji sasa, khairul khata'in, katika hao wakosaji kuna wale ambao ni bora. Wote ni wakosaji, lakini kwenye hao wakosaji kuna wale ambao ni bora zaidi. Sio katika hao wakosaji kuna wale ambao hawakosi, katika hao wakosaji kuna wale ambao ni bora kuliko wengine. At-tawwabun ni wale wanaotubia. Wanaotubia, sikizeni vizuri, hawatoki marhala ya ubinadamu wakaenda kwenye marhala ya umalaika, na hii lazima ieleweke. Mwanadamu akishindwa kufahamu hapa tu, basi anaweza kujipata ameingia kwenye kundi la wale wanaojiona kwamba wao ni wema. Akishindwa kufahamu tu hapa kwamba kutubia kwake haimaanishi ndio kuwa amekuwa si mwanadamu tena au si mtenda dhambi tena. Akikosea hapo tu, badala ya kuwa yeye ni mtu mutawadhi mwema taib, atakuwa ni mtu mu'jabun binafsi, atajisikia na atajiona, na hilo litamdhuru zaidi kuliko angebaki kwenye madhambi yake. Mnajua kwamba anayeamka usiku akililia dhambi yualia, Mungu yuampenda kuliko anayeswali akijiona yeye ni mwema. Kama ulikuwa hamuyajui, muyajue. Hizi ndizo mizani za kidini. Yule anayeamka usiku akilia kwa sababu ya dhambi zake, Mungu yuampenda kuliko yule anayeamka usiku akiswali akidai kwa yeye ni mwema kuliko watu wote, akapata ijab. Huyo Mungu hampendi. Kwa sababu gani mnajua? Kwa sababu yeye hajaatarifu kwamba kule yeye kurudi kwa Mungu ni neema Mungu amempa, na astahiki neema ile aishukuru. Na ndio watu wazuri siku zote wakipewa neema huregesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata manabii, Rabbi auzi'ni, Suleiman, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Niwezeshe Mola wangu nishukuru kwanza neema ulionineemesha, niweze kushukuru na wazazi wangu, na uniwezeshe nifanye yaliyo mazuri. Kisha anamwambia Mwenyezi Mungu, na kuomba kwa rehema zako nichanganye na mimi na waja wema. Suleiman alayhi salam yumwambia Mungu, na kushukuru kwa haya yote na nakuomba unichanganye mimi pamoja na watu wema. Ikiwa wewe utaamka usiku wewe mwenyewe ujihisi kwamba ni mwema kuliko watu wote, wewe ni muovu mbele ya Mungu. Heri yule anayetenda dhambi akiamka usiku yualia kwa sababu ya dhambi anazozifanya. Nafikiri mmenielewa ndugu zangu. Tukishakufahamu hilo kwamba sisi ni wakosaji, tujue kwamba katika kukosa sisi hulaumiwa pale tunapoendelea na yale makosa. Hapo ndipo mwanadamu anapolaumiwa, kwa sababu kama ni kumuiga baba yetu Adam, alipokosa alirudi. Fatalaqa Adam min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Kama baba yetu ndiyo kielelezo chetu, ndiye aliyekosa mwanzo, baba yetu alitufundisha kwamba yeye hakuendelea na dhambi, yeye alirudi. Hata Mwenyezi Mungu akatueleza kwenye sura nyingine, kwenye aya nyingine, akieleza habari zao, walisema nini? Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ihtarafu, walikubali, tumekosea sisi, tumekuudhi, tumefanya jambo si sawa, na ikiwa wewe hutotusamehe sisi twajua hakuna mwingine atakayeweza kutusamehe isipokuwa ni wewe. Kwa hiyo alirudi. Kwa hivyo hapa tuelewe ya kwamba sisi tutalaumiwa pale tutakapobaki kwenye madhambi, lakini mwanadamu hatalaumiwa kwamba amekosea. Kukosa kwa mwanadamu ni maumbile, na mwenye akili sasa ndiyo yule anayefikiria, je, mimi nitabaki hivi hivi? Nina dhamana gani mimi na mwisho wangu? Je, nikifa nende mbele ya Mwenyezi Mungu na madhambi kabla sijatubia, kabla sijakosea? Kipi kinachonidhamini mimi? Akatumia akili yake akatubia, akaamua kusema wacha nirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila ukikosea tubia, kwa sababu kutubia kwako hakuna hata aya moja inaoshiria kuwa mwanadamu akishakutubia huwa atakiwa asifanye tena dhambi, kwa sababu haliwezekani. Lakini yapo mafundisho yanayotufundisha sisi kwamba kila ukitubia, ukikosa tubia tena, ukikosa tena tubia tena. Imam Ibn al-Qayyim asema hata kama kukosa kwako itafika mara 1000 tubia, Mungu hatochoka kukusamehe mpaka wewe mwanadamu uchoke kuomba msamaha. Tukisema hivi, mtu anaweza kuchukua haya maneno atakavyo yeye, akaona kama tumewapa watu moyo kufanya madhambi. Hatujawaambia kwa maneno haya kafanyeni madhambi. Nisikizeni, nazungumza Kiswahili tena safi kabisa. Hatujawaambia kwa maneno haya kwamba nendeni mkafanye madhambi, lakini tumewaambia mkifanya madhambi tubieni. Yapo wazi ya? Kila mkifanya madhambi tubieni. Huwa tumewaambia nendeni mkafanya madhambi kisha mtubie. Hatujawaambia mkafanya madhambi kisha mtubie, lakini kila mnapokuwa mmefanya madhambi tubieni, na Mwenyezi Mungu atawasamehe. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza kuhusu mja wake aliyekosa. Mja wake alikosa, baada ya kukosa faalim, akajua kwamba ana Mungu anayesamehe, akaenda akaomba msamaha.
Akasamehewa. Ikiwa kuna baadhi wanafikiria kwamba lugha hii tusiitumie tutawapa vijana moyo wa kwenda kukosa, mimi kwa nadharia yangu naona ni mtazamo muovu huo. Bali wakati huu ndio wakati wa kutumiwa lugha hizi ili tuwape watoto wetu hope ya kwamba namna ulivyo Mungu atakupokea, namna ulivyo Mwenyezi Mungu atakupokea, wala hakuna yoyote atakayekaa baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aeleza hapa kwamba alikosea akajua kuwa ana Mungu yasamehe, akarudi akaomba msamaha, Mwenyezi Mungu asema nikamsamehe, kisha akakosea tena mara ya pili, akajua kuwa Mungu ana Mungu anayesamehe, akarudi akaomba msamaha, nikamsamehe, kisha akakosea tena. Hadithi imekariri kama mara tatu mpaka yani mwisho wa hadithi Mungu alitangaza kwamba naendelee kukosa, lakini akirudi kwangu nitamkubalia na nitampokea na nitamsamehe. Mnajua kwa nini twasema mtu akae akifikiria kwamba nisikae na madhambi, wacha nirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni kwa sababu baina ya maisha yako na kufa kwako kuna siri ambayo wewe huijui, ambayo ni mauti. Hujui ni siku gani. Na mwanadamu kwenye kipindi atakachokufa na yale atakayokufa nayo ndio atakayofufuliwa nayo. Sasa ukichelewa kutubu, huenda mauti yakakujia wewe ukiwa kwenye kipindi cha kuwa uko kwenye madhambi, utakwenda vibaya. Lakini ikiwa wewe utakuwa ni mja kila ukikosea unatubia, basi ushajidhaminia kwamba mimi nikifa nitakufa kwenye kipindi nimerudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanadamu hafai kuchelewa. Wewe ukifanya madhambi, nenda ukafanya mazuri, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe. Hakuna mtu yoyote asiyekuwa Allah anaweza kukaa baina yako wewe na dhambi zako na Allah. Hakuna. Nyote mkumbuka katika hadith fil Bukhari, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutueleza habari za waliotangulia, alitaja mtu aliyeweza kuua watu 100. Mtu ameua watu 100. Kwanza ndugu zangu, nataka mujue kuua ni katika akbarul kabair. Kuna kitabu kiitwa Al-Kabair cha Imam Adh-Dhahabi alayhi rahmatullah, azungumzia madhambi makubwa. Kisha ndani ametaja hadithi ya Mtume inayosema akbarul kabair. Sasa ukisema kabair ni madhambi makubwa, lakini ukisema akbarul kabair ni yale madhambi yanayochukua nafasi kubwa zaidi kwenye yale makubwa, ikiwa mojawapo ni kuua. Annahu man qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala an-nasa jami'an. Kuua hii imepitishwa hii na dini zote kwamba wewe ukiua nafsi moja ni kama ulioua watu wote. Hii ni dhambi kubwa. Mpaka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ma zala almu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman. Bado mja wa Mungu ama Muislamu yuko katika wasaa wa dini yake, yuko katika fusha madamu hajamwaga damu ya haramu. Yaani maana yake nini? Maana yake ni kwamba upo uwezekano wa huyu mja kupata msamaha wote kwa Mungu madamu hajaua. Kuua ni dhambi kubwa sana. Sasa huyu hakuua mtu mmoja, ameua watu 100. Tuendelee ama tukome hapa eti kwa sababu nawapa moyo mkitoka hapa mtakwenda kuchukua visu? Habari hizi bwana tusiwaeleze vijana, tuwapa moyo kwenda kufanya madhambi, sema kama yeye ameua watu 100, mimi nikienda kiua 50. Tusieleze sisi hizi habari. Sisi lengo letu si kueleza kwamba tunataka kuwahimiza mkaue, lakini tunataka muchukue hii habari mpaka mwisho. Itawapa moyo kiasi gani kuona ya kwamba Mungu kwa namna yoyote anaweza akakukubali. Ndilo lengo letu sisi. Kama akili zako ni mbovu mpaka kufikia kwenye hii lugha yetu we huielewi, waona mimi nakuhimiza uende ukaue, basi wewe ni mgonjwa. Sasa sidhani kama kuna mtu haya ninayozungumza ayaelewa hivyo. Leo tunatoka kule, mashallah, shekhe bwana ametupa morali kweli tukaue, maana anatueleza jamaa kaua watu 100. Kwa hiyo bwana mimi hata kama wawili na mimi nitawaonja. Yaani kuna watu wana akili hizo hapa. Sisi tueleza haya ili muone ya kwamba kama huyu aliyeua watu 100 yeye amesamehewa, mimi mwenye kula mogokano kitu gani sisamehewa? Kwa hivyo uweza ukaacha mogokano ukatubia Mungu akakusamehe, lakini mimi nilikuwa kila siku kila, Mungu atakusamehe.
Muguka haifanani na kuua watu. Tumeelewana? Hasemeni shekhe leo ametoa fatwa watu wakale muguka, mtapata madhambi wenyewe. Mimi nawaambia tu kwamba ikiwa huyu husamehewa, hakuna dhambi ya mwanadamu ataacha kusamehewa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu bwana alipoua mwanadamu, nafsi yake ilimwambia ataka kutubia, kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameua nafsi za wanadamu, hatujui kitu gani kilimfanya auwe. Maana saa nyingine mwanadamu huweza kufikwa na mambo tu akajipata yeye ataka damu tu, ataka kuua watu tu. Wallahi Mwenyezi Mungu atulinde na roho sampuli hizo. Ingekuwa si hizi hadithi pengine tusingeamini. Lakini leo msisubiri hadithi ha? Leo hata leo hapa tuna watu hapa hapa kwetu wako. Yani kuua kwao si chochote. Kitu kidogo tu anaweza kaua na asione kitu chochote. Lakini kuua ni dhambi kubwa. Alipoamua kutaka kutubia, alikwenda kutafuta fatwa. Kosa lililofanya ni moja tu. Alikwenda kwa rajulun salih taqi wari', hakwenda kwa mtu alim. Na mimi nawaambia sasa, na hii ni kama nasaha nawapa bure mimi. Siku zote ukiwa na masala ilmiyan, wataka kujua hukumu yake shar'an, fatwa, usende kwa mtu unayemtazama wewe ni mtu shekhe, labda ni imamu yaswalisha sana, ndevu zake nyingi, yualia sana, kiswali ulia tu, yeye ni mtu wari' nini. Usende, sababu wewe huendi kutafuta nasaha za kumcha Mungu na kubanwa nafsi. Wewe uenda kutafuta ilmu, kujua hukumu ya jambo kisheria. Nenda kwa mtu alim, hata kama yuwavaa suti. Nenda kwa mtu anayesoma, aliyesoma, anayeelewa sheria ya Mwenyezi Mungu, anayefahamu qala Allah wa qala Rasulullah, anayeweza kutoa hukumu ya kisheria katika aya au katika hadithi. Nenda kwake ukaulize swali lako la dini la fatwa. Usende kwa mtu eti appearance yake wamuona ni mtu shekhe walia atoa sadaka sana, ama ni mtu manake ukimuona wamuona ni mcha Mungu. Yule nenda ukiwa wataka, umeona taabani, wataka kupewa mawaidha, kukumbushwa nafsi na nini, namna kubana nafsi, usile biriani, nenda kwake, atakueleza, atakujaza vitu vingi. Lakini ukitaka fatwa ilmi, nenda kwa mtu alim. Sasa huyu jamaa aliyeua, kosa alilolifanya ni hili, na tuwezi kusema ni kosa, pengine yeye pia alikuwa kama sisi, alimuona mtu maskini kwenye sauma ile afanya ibada zake, akajua huyu ndiye mwenyewe, akaenda kule. Sasa wewe niambie, mtu amefikia marhala ile dini yake na wari aliyokuwa nayo, mbu akitua kwenye mwili wake, yeye husema muache ale riziki yake, haezi kumuua mbu. Na ukamua, mwache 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 bwana ale riziki yake, hataki yule mbu afe, yani taratibu taratibu, anaumia. Lakini sasa huyu wewe uenda kumwambia nimeua watu wanadamu 100, wewe ulikuwa usubiri upewe fatwa gani hapa? Hal mmetasawar hii picha, mmeifahamu ama hamjanielewa? Niregelee tena. Yaani huyu bwana alikwenda kwa mwanachuoni, uchamungu wake umefikia steji hata mbu hataki kuua yeye. Kisha wewe uenda kumwambia nimeua wanadamu 100. Je, mimi nitakubaliwa toba yangu? Wewe kwa akili yako wafikiria atakwambiaje wewe? Basi ilikuwa ni hivyo hivyo tu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu wewe asa la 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 la. Hakuna toba hiyo. Wewe huna toba wewe. Akabasi nao utakufa. Kama mimi sina toba, wewe hubaki kufanya nini hapa wewe? Si alimuua naye. Si kisa cha kupangwa hiki mkacheka. Hii ni kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fil Bukhari, Mtume ametaja hiki kisa. Alimuua akafikisha watu wangapi? 100. Lakini ikiwa Mungu amemwandikia mja wake kuwa ni mwema na atatubia, basi ule mja hakukoma. Nafsi yake ilimuwabikh tena, ikamsuta tena, bwana mtafute Mungu wako. Akaenda kwa mwingine, lakini mara ya pili alikwenda kwa mtu alim, mtu msomi, mtu anayefahamu. Basi akamweleza, na taban yule bwana akamwambia, waman yahulu bainaka wa baina Allah, na ni nani huyo atakayeweka kizuizi baina yako na Mwenyezi Mungu? Naam, utakubaliwa tauba yako, inna Allaha ghafurur rahim. Yule bwana akawa ni mwenye kutubia, Akatubia, lakini yule bwana akampa nasaha, akamwambia mimi nakupa nasaha moja, huu mji ulioishi uliofanya mambo haya, hama uende mji mwingine ukatangamane na watu wengine, upate mazingira ya watu wengine ili ujinasue katika hili jambo. Kwa kuwa wewe umezoea hili jambo, ukikaa huku huku kila ukiona yale mambo yaweza kukukumbusha, nenda. Yule bwana mwajua kisa nyinyi nafikiri, kaondoka akaenda, kufika njiani akafariki. Malakal maut akaja, huyu bwana amefariki, hajafanya chochote, hajafanya ibada yoyote ya kivitendo, ni moyo tu umetubia. Ikhtilafu ikatokea baina ya malaika. Ndio tukawaambia hizi ikhtilafu zilianza zamani kwa manabii, kwa rusul, kwa malaika. Malaika walitofautiana. Wengine wakasema hapana, huyu hutoenda naye sisi, huu moto tu watumia bana mimi ende peponi akafanya nini huyu? Wale wakasema hapana, innamal a'malu binniyat, huyu mtu nia yake nzuri bwana, huyu ni taib, huyu ashatubia, hakufika tu kule alipotaka kufika, ende akaanza zile ibada zake, lakini ndani ya roho yake alikuwa yeye na Mwenyezi Mungu yajua nia yake. Basi akaja malaika kwa sura za binadamu ili awe hakimu baina yao, akawaambia haya sasa pimeni, pimeni tuangalie masafa, ikiwa kule anapokwenda ni karibu, alipotoka ni mbali, basi ni mtu wa peponi, na kama kule alipotoka ndio karibu, anapokwenda ni mbali, basi atakuwa ni wa motoni. Basi kukapimwa, kukipimwa ikawa kule anapokwenda ni karibu, bal fi riwayatin wasema ilikuwa ni mbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiamrisha ile ardhi ijikunje, na hii pia inaonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ashad rahma ala ibadihi. Mwenyezi Mungu huruma zake ni nyingi kwa waja wake kuliko kuadhibu kwake. Akaenda zake peponi. Na mimi nawauliza nyinyi ndugu zangu, vijana wenzangu, nani atakayekaa baina yenu nyinyi na Mungu wenu? Hakuna yoyote. Aje nani hapa na mawaidha yake na nini, wamcheza Mungu shere, mkitubia mara kisha mkifanya madhambi wamcheza Mungu shere. Mimi nawaambia hakuna cha kumcheza Mungu shere. Sisi ni wanadamu. Wala zile aya Mwenyezi Mungu aliyosema yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una, Mwenyezi Mungu ila azungumzia munafiqun asl, kufar, hazungumzii waumini wanaokosea maskini wafanya madhambi wakatubia. Kwa hivyo lugha zile kwa kweli ni lugha za kuvunda moyo, lakini nataka tu niwaambie mimi na wewe ni wakosaji, lakini mwenye akili ni yule anayerudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isitoshe tuna Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye anayetuita, na hapa ndipo mahali ambapo anbahir na kuona adhamat Allah Azza wa Jalla na rahma yake. Sisi ndo tuliokosa, ilikuwa sisi ndo tufikirie turudi. Lakini wewe ulisikia wapi yule aliyekosewa yeye akwambia wewe njoo, mimi nitakupokea? Qala Allahu Azza wa Jalla, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu mliofanya israf. Sio waliokosea, sio waliokosea, waliofanya israf. Kufanya israf ni kuvuka mipaka katika yale makosa, yani ni kufanya makosa mengi zaidi itakiwavyo. Yani Mwenyezi Mungu asema la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote. Kila nikizungumza muhadhara wowote nikitaja aya hii, kukitoka nafasi ya maswali mwisho lazima watu watauliza, lakini shekhe, shirki, shirki. Watu wengi hawafahamu shirki pia Mwenyezi Mungu husamehe hapa duniani. Hapa duniani hakuna dhambi haina tauba, wala hakuna dhambi haina msamaha. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ni kesho siku ya kiyama, si hapa duniani. Kesho siku ya kiyama atakayekufa na ushirikina, yani akaishi na ushirikina, asitubie, akafa na ushirikina, akafufuliwa na ushirikina wake, huyu hatosamehewa kesho mbele ya Allah. Kwa nini hatosamehewa? Kwa sababu tuweza kuuliza swali, je, kuna watu ambao watafanya madhambi bila ya toba na watasamehewa? Naam, wapo watakaofanya madhambi lakini muwahidun billah, lakini watafufuliwa na madhambi kesho. Huenda watu hawa ikawadiriki wao rehma za Allah na wakasamehewa. Hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu asema, ya ibn Adam law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfira.
Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kwenye hadithi al-Qudsi, ewe mwanadamu, lau utanijia siku ya kiyama na madhambi mfano wa mchanga, lakini unijie huna shirki, yani wewe ni muwahid, ni madhambi tu mengine hayo uliyoyafanya, mimi naweza kukupa msamaha wa madhambi yote. Ndio sisi Ahlus Sunna wal Jamaa msimamo wetu, aliyekufa bila ya shirki na madhambi mengine yote haya makubwa, fahuwa fi mashiati llahi in shaa adhabahu wa in shaa ghafara lahu. Mungu akitaka atamwadhibu, na kumwadhibu kwake ni kwa idadi ya yale madhambi na kiasi cha yale madhambi, kisha kuchomeka atatolewa, atapelekwa wapi? Peponi. Au Mwenyezi Mungu akitaka atamsamehe madhambi yote. Lakini duniani madhambi yote mtu akitubia atasamehewa. Enyi waja wangu mliofanya israf, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehema Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwingi wa kusamehe na mwingi mwenye huruma. Kisha nataka ujue wewe watubia kwa Mwenyezi Mungu mwingi mwenye huruma zaidi ya mama yako mzazi. Watubia kwa Mwenyezi Mungu ambaye sio kukusamehe tu, sio kukusamehe madhambi, bali yale madhambi yako akayageuza akayafanya mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja madhambi, mja wake aliyefanya madhambi, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'afu lahu al'adhabu yawm al-qiyama wa yakhludu fihi muhana illa man tab. Mwenyezi Mungu alisema illa mwenye kutubia wa amana, kwanza akarudi kwa Allah, kisha akaamini, wa amila amalan salih, kisha akatenda matendo mazuri. Sikizeni, faulaik, Mwenyezi Mungu asema watu hao, faulaik yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu atabadilisha yale maovu yao atayafanya kuwa mema. Wewe na mimi twatubia kwa Mungu mwenye sifa hizi, sio tu kukusamehe, anakubadilishia yale mema, maovu yako yote akayafanya ni mema. Jua ndugu yangu kwamba wewe watubia kwa Mwenyezi Mungu ambaye hachoki kusamehe. Labda sisi tuchoke kuomba msamaha, kwa sababu yeye ni sifa yake, kusamehe ni sifa yake, mpaka imepokelewa, imethubutu katika hadithi al-Qudsi, Mungu akisema, lau mungekuwa nyinyi hamutendi madhambi ningewaondosha nyote, nkawaleta watendao dhambi waniombe msamaha kisha niwasamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hachoki kusamehe. Kisha vile vile msisahau kwamba nyinyi mko ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan. Huu mwezi wenyewe ni mwezi wa watu kusamehewa. Shahru Ramadhan ni mwezi wa watu kusamehewa. Jina la huu mwezi Ramadhan manake watafuna madhambi. Huu mwezi watafuna madhambi. Kwa hivyo ni mwezi wa watu kusamehewa. Ni mwezi tanzilu rahmat, watu hurehemewa kwa wingi. Ni mwezi watu huwachwa hur na moto wa Jahannam. Mimi kabla sijamaliza muhadhara wangu, nataka niwaambie jambo ambalo lahusiana na mimi mwenyewe binafsi, ambalo huniogopesha kisha pia hunipa moyo wakati huo huo. Natamani kama kueleza kwangu huku na nyinyi mtachukua hili liwe lipo kwenye maisha yenu, litawasaidia. Mimi ikifika Ramadhani, kuna hadithi moja toka mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani hainitoki kwenye akili yangu. Na ikinijia hii hadithi, kwanza hunipa mshtuko, kisha hunipa moyo. Nitawaeleza hii hadithi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Madina yuwapanda mimbar, kuna siku moja alisikiwa akisema amin, amin, amin. Kisha masahaba wakamuuliza, zile amin ulikuwa ukimaanisha nini ya Rasulullah? Sasa akawa yuwaelezea, lakini kwenye maelezo yake aliwaambia, Jibril alinijia akaniambia, raghima anfu mri'in jaahu Ramadan falam yughfar lah, amekhasirika, ameangamia ama ataishi mdhalilifu, ama amepotea na amekosa kila kitu. Nani huyo? Akasema mtu ambaye atajiwa na mwezi wa Ramadhani kisha asisamehewe. Hebu kwa sani zenu tuifikirieni hii hadithi baada ya kupanua hizi akili zetu na kuangalia zile nusus zote tumezieleza kuhusu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Jamani, kwa sani zenu kweni na mimi kwa akili zenu na roho zenu. Allah Azza wa Jalla mwingi wa kusamehe, mwenye rahma, huruma zake hushinda wazazi wetu, ambaye yeye atangaza wenye madhambi mko wapi, njoni nipate kuwasamehe madhambi yenu. Mwenyezi Mungu ambaye aweza kubadilisha, abadilisha yale madhambi yako yote kwa kule kutubia kwako na kufanya mema kwako, akayageuza kuwa ni mema yote. Kisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ilikuwa ni bishara kwa waumini, sababu ni mwezi watu husamehewa. Hilo ni dogo, watu huachwa hur na moto. Yani wewe fulani uko free wewe na moto wa Jahannam kila siku, na watu hurehemewa na watu. Yani mimi hujiuliza nafsi yangu, Yusuf, mimi ni muovu wa kiasi gani kwa Mungu huyu Jalla Jalaluhu, na mwezi huu wa Ramadhani na watu kusamehewa na kuachwa huru na moto, mwezi huu uishi, alafu na mimi nisisamehewe? Yani mimi nisisamehewe, mimi nimefanya nini? Kama mimi siwi kwenye kundi la wale watakuwa free na moto wa Jahannam, basi hata kusamehewa ndani ya Ramadhani na thawabu hizi na rehma na barakat na Lailatul Qadr na mema yote, alafu basi mimi huogopa kwanza, kisha hujipa hope, mwambie ya Rab, mimi hapa sikubali. Mimi hujiambia na mimi ila nisamehe Mola wangu, hata kama ile grupu ya wenye kusamehewa nitakuwa wa mwisho pale, na mimi pap niingie niwe niko. Sote atakatufikirie hivyo, la sivyo khasara. Haya ni maneno ya Mtume SAW sallam. Tena Mtume aambiwa sema amin, asema amin. Ndio wanachuoni wengine wasema haya ni maapizo, anayeapiza ni aminu sama Jibril, na anayeitikia amin ni aminul ardh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maapizo haya ni makubwa. Ataishi mdhalilifu, halak, ameangamia, amekhasirika atakayejiwa na Ramadhani kisha Ramadhani iishe na asifanye nini? Asisamehewe. Hal katika sisi hapa yuko ambaye amepata hii message na atachukua azma ya kusema ila na mimi Ramadhani hii nisamehewe? Au tutasema Mungu akinijalia, mimi siwezi kujua kama Mungu. La ilaha illa Allah. Hata mtu kuchukua azma, unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumkhiarisha mwanadamu mema amemwachia khiari, imma shakiran wa imma inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Wewe ndio huna msamaha wala hakuna mwenye msamaha. Anayesamehe ni nani? Allah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa ant. Lakini mwanadamu atakuwa achukue azma ya kusema na mimi nataka nisamehewe, kwa sababu kama hutosamehewa mwezi mtukufu wa Ramadhan, fa anta al-khasir, anta al-mahrum, wewe ndio ulionyimwa kila kitu, wewe ndio mwenye hasara kila kitu. Sasa mimi nimewaeleza toka mwanzo ndugu zangu yale ya Mwenyezi Mungu, na mpaka kuwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kisha Ramadhani hii sisi tusisamehewe. Nataka kuambia hivi vijana, jalia mwezi huu ni wa kubadilisha mwenendo wako. Wallahi tuweza kutofautiana kote, tusikubaliane, tukashambuliana, ukakubali mawaidha mengine usikubali, lakini nawaambia kitu kimoja hapa, sote tutakubaliana, sisi tupo safarini, na safari yetu hii tuelekea akhera, na stage ya dunia ikikatika, stage ya maswali inaanza, ambapo ni kaburini. Na hatman kila mmoja hapa ana siku yake, na wallahi siku utafunga macho tu uondoke, idhan qata amaluk, na ukawa ni mwema, ndio mwanzo ya furaha yako. Mimi nawaambia vijana, mwanzo wa furaha yako ndio inaanza.
Kama ni mahurul ain utaanza kuwaona wafa. Kama ni mito kwenye janna, kama ni kuona wazuri, kama ni kuona utakapopashukia utayaona mwanzo wewe waondoka katika hii dunia. Kitu kinachotakiwa ni sabr tu kwa miaka Mungu aliyokupa ni 30 40 basi. Na mwezi mtukufu wa Ramadhan wallahi ni katika sababu zake Mwenyezi Mungu na rehema zake kwamba sisi tumepita huku tukafanya madhambi tukanini, Mungu akasema haya Ramadhani hii yaja. Kwa wale wote waliobahatika kwamba alhamdulillah bado tuko hai sisi, kuna mwenzetu ashafariki lakini bado sisi twapumua, Mungu ametupa tena nafasi. Na wallahi inaweza kuwa ni Ramadhani ya mwisho. Mimi nawaambia inaweza kuwa mwakani shekhe mmoja wenu hapa tukamkosa, au mzungumzaji wenu hapa mkamkosa. Yule Sheikh Yusuf, yule Sheikh Yusuf alikuwa na mwaka jana, mwaka huu hatuko naye. Hiyo akid Mungu ndiye anajua. Sasa kitakachotufaa sisi ni ule uamuzi ndugu zangu tutakaofanya sasa hivi hapa. Nasaha yangu kwa wale vijana wote multazimin, wenye dini, wale ambao wameshika dini, da'wa nini, ndevu nini, nawapa nasaha hii. Matatizo mengine makubwa yaliyojitokeza leo, sisi twashughulika na watu. Mimi nakaa hapa kupewa muhadhara, wewe akili yako mwanzo waniangalia kunifikiria kwanza, huyu yeye ana manhaji gani, huyu yeye atazungumza lugha gani, yeye huyu si yule yule tu msanii anaimba. Ya billah alaikum, niacheni na usanii wangu na uovu wangu wote, chukueni haya. Mimi nawaambia billah alaikum, kwa hisani zenu ya akhi, mimi najijua mimi nafsi yangu, wallahi mkukusanyika nyote mkutaka kunijua mimi hamunijui. Al-insan a'lam adra bi nafsihi min ayi ahadin akhar. Mwanadamu yajijua yeye mwenyewe zaidi ya kila mtu. Mkinisifu, munisifu mpaka munipeleke kama munifanye ni malaika, ninashushwa mnashushwa. Wallahi mimi najijua nafsi yangu nilivyo, kama nafaa hizo sifa ama hazinifai. Na mkiniponda, muniponde mpaka munipeleke pwani kule niwe nanuka uvundo. Mimi najijua nafsi yangu kwamba hizo ila mnazonipa nazo ama sina mimi. Mimi najijua. Kwa nini kila mmoja asishughulike na nafsi yake? Kwa nini kila mmoja asifanye hisabu na nafsi yake? Kwa nini usijipime wewe leo hivi malakal maut akija kukuchukua roho yako huko endako, una kibanda chako cha babu yako mikieka, unaenda kuingia peponi kwako? Kwa nini usijiulize wewe, mimi nikikata roho sasa hivi nitapokelewa vipi na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini kila mmoja ule muda wa kukaa kumwangalia mtu mwingine, Sheikh Bahero yukoje, je sasa yuwafanya nini? Kwa nini usishughulike na nafsi yako? Hivi wewe huna ya kukushughulisha wewe mpaka uangalie ya wengine? Wewe yako huna, umeamaliza yako wewe. Ndugu zangu, Ramadhani iwe ndiyo nuktatul intilaq ya kugeuza masar, na wallahi Mungu atatukubali. Kama ulikuwa una tabia huwezi kuziacha, hii ni fursa yako kuamua kwamba Ramadhani hii mimi nitawacha hizi tabia. Ndugu yangu, hufi ukiacha kula mogoka, wallahi alazim. Hakuna aliyezaliwa hapa na mogoka wala na marungi, Na zile ni starehe ambazo shetani hutupambia sisi. Wallahi mwanadamu anapokosa mwelekeo wa Mungu, kila kile kichafu na kibaya hukiona ni kizuri, na kila kile kizuri akakiona ni kibaya. Washakuja kwetu wanawake kuja kushtaki waume zao, hutoa picha. Sheikh Yusuf, mwangalie mwanamke anayetembea na mume wangu, mume wangu atembea na huyu, waniaibisha mimi. Ukimwangalia yule mwanamke kama huna imani utasema hamati kamva kaimi alivyo mzuri. Ule mwanamke alikuja kushtakia yule ni mzuri mara 100 wa yule ulioonyeshwa kwenye picha, lakini yule baba hakumuona huyu mama na uzuri wake wote, amekwenda kumfuata tena kafiri la kunuka. Ndio wanadamu tulivyo sisi. Kwa hivyo hakuna kizuri kichafu. Kizuri ni kile kilichoridhishwa na Mungu. Mke wako ndiye mzuri. Kile cha halali unachokula ndicho kizuri. Pombe hii anayekunywa hukunja uso. Ustadhi, labda umeonda, siyaonda, lakini huwaona wanaokunywa. Mwenye kunywa pombe akinywa tutamwona uso wake hufanya hivi, kama ni chachu, kama ni kali, kama nini, ni kuonyesha si kitu kizuri. Hata kahawa hatukunji uso tukinywa, urongo? Lakini pombe hukunjwa na uso hivi. Hiyo ni marhala ya kwanza. Kisha ikienda ikipanda, huja marhala inaitwa marhalatul hadhayan, yakawa kama zuzuzuzu hivi, Lili. Kisha huja marhalatul junun. Junna, akili yake huwa ishafinikwa. Na ndio Waarabu wasema fa idha janna al-layl, usiku hufinikwa, umeitwa janna bimaana, na jini naye huitwa jini kwa sababu haonekaniwi. Na yule janin rahim aliye kwenye uzao wa mama huitwa janin kwa sababu pia haonekaniwi. Na janna nao imeitwa janna kwa sababu ukiingia peponi kule Mungu huwa amekustiri. Na junun nao wazimu huitwa junun kwa sababu ukikupata akili hufinikwa. Sasa hii marhala ya mwisho ya pombe huwa ni junun. Sasa pale atatusi, atapiga watu makonde, atakojoa, atakunya. Kisha mtakuja kuniambia ni kitu kizuri cha sifiwa. Shetani hukipamba mpaka ikatolewa pesa, ukaona kwenye mabillboard yale na maposta husifiwa Tusker, husifiwa pombe na nini, ukaona kitu kizuri sana. Zayyana lahum shaitanu a'malihim farauhu hasana. Shetani amewapambia yale maovu yote wakaona ni mazuri. Mke wako mbichi shekhe, umemuoa labda miezi miwili iliyopita, mtoto mzuri kwa adabu na heshima, ukimuona ukimpenda, baada ya kuosha moyo kwa nyumbani, siku ya pili unaonekana jamaa mogokaa yampeleka spidi shekhe, haona hata haoni kule. Sasa yeye mbio zatafuta vichafu vingine hata viyogi vya kunuka kule barabarani nini, naona kidemu pale bana kina mzigo mkali, sio nini, mfuate mzigo gani shekhe? Mtamu na mzuri ni huyu huyu wako wa halal, lakini sheitani kwa sababu barabara tuliofuata sio ile ya Mwenyezi Mungu. Tukishika barabara ya Mungu tutaona mambo vile vile yanavyotakiwa kuonekaniwa. Ikizidi sana shekhe, wataka kuongeza utaoa, lakini huendi kufanya uchafu, ama sivyo? Kwa hivyo vijana wenzangu, mimi nawapeni bishara ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan, twaishi katika mwezi wenye maghfira, tukimwamini na kufunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na kusamehe. Kwa hivyo tuweni na imani ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ashatuita zamani, yatutaka, na sisi turudi kwake tukiamini kwamba atatupokea na atatusamehe madhambi, na iwe hii ndiyo nuktatul intilaq, na tudumu kwenye haya, na Mwenyezi Mungu atupe thabati na atupe mwisho mwema. Tuondoke duniani tufe, anayekufa msikitini kwenye sijida, anayekufa sukuma mkokoteni, anayekufa kwenye ndege, anayekufa baharini, almuhim afe, Mwenyezi Mungu yuko radhi na yeye. Na nataka tu kuwakumbusha jambo la mwisho. Katika mwezi mtukufu Ramadhan kuna wakati sahar, wakati wa daku ule. Wakati wa daku mwaujua ni wakati gani? Sizungumzi daku ya Kiswahili. Kiswahili daku ni kile chakula kinacholiwa usiku. Sasa hata ukila saa 5 sema ninakula daku. Lakini kwa Kiarabu sahar ni ule wakati maalum unaokuwa ni mwisho wa usiku. Tuseme ni kuanzia saa 9 za usiku kushuka chini. Huo ndio wakati sahar. Wakati ule ni wakati bora sana watu kuleta istighfar. Kuleta istighfar ni bora hata kuliko kuswali wakati ule. Kuleta istighfar ni bora hata kuliko kusoma Qur'ani wakati ule. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuthibitishia kwenye Qur'ani alipowasifu waja wake alisema wakanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Na kwenye surat Ali Imran Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wal mustaghfirina bil ashar, na wale wanaoomba msamaha wakati wa daku. Na Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu ilikuwa akifanya ibada zake za usiku, ikifika wakati sahar ataacha Qur'ani yake, ataacha kila kitu, fayastaghfiru rabbah. Na istighfaru bora ni sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa ant. Kisha inafuata la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Kisha Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ay sigha ambayo ndani ina istighfar, leta istighfar wakati ule ni bora kubaila al-fajr. Namaliza na aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Takomea hapo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tub alaina ya rab, tub alaina ya rab, fa innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma afina wa'fu 'anna, Allahumma afina wa'fu 'anna, la tad'a lana dhanban illa ghafartahu, wala hamman illa farajtahu, ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.